Nataka ujue kwamba naujua ukweli. Najua kwamba wewe ndio ambao umemuua Michael, ukamweka katika gari yangu. Unaona hata wewe unacheka. Sio kitu kibaya kama tulivyodhani. Leo nahitaji unilinde. Leo naishi sana kwa mashaka. Nataka uniwekee hii siri, na hii siri nataka ibaki kuendelea kuwa siri. Leo naishi kwa hofu sana. Baba mwenye nyumba ameshajua, ameshatutimua. Wewe pekee ndo wa kunilinda. Leo nataka nikwambie kitu kimoja. Leo nakupenda. Angalia, utakaponiwekea hii siri nitakuwa mke wako. Unaonaje leo Sofia kuwa mke wako? Eti wewe uwe baba, mimi niwe mama, tupate watoto. Lakini kama utaniwekea hii siri, ibaki siri. Ndiyo.
Sikia. Sikia. Unadhani mimi ni lofa? Eh? Naona mimi ni mpumbavu sana. Sasa nikwambie, wenzako wanapoogopa huwa hawakatai kubusiwa.
Namfanyaje so?
Unamwona huyu kaja hapa, ana rafiki yake anaitwa Diana. Lazima tujue jinsi gani tunaweza kuwapoteza kiakili ili tusije kuzua matatizo mengine hapa.
So utaua wote Bobu? Mbona kama sikuelewi?
Kati ya watu wote niliokuwepo nao ambao hajanisaliti ni Silvia peke yake, ila na yeye akinisaliti nitamgeuzia kibao, nitampoteza. Kila anayenionja usaliti wake jua lazima apotee. Natoka mara moja, kuna mtu nakutana naye.
Sawa.
Mwangalie huyu.